Milioni 125.3 ambazo sasa kama na bilioni kama 300 na kwa ajili ya uanzaji wa ujenzi wa bwawa lile. Kama bado tunaendelea kufikiria Dodoma ya miaka 50 ijayo, lazima tu revise tuweze kuleta maji aidha yasiyopungua lita milioni 20, 200 mpaka 250. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni hicho. Kwa hiyo baada ya kupata hizo fedha, michakato ilianza na tayari evaluation ya consultant ambaye atakuwa kufanya kazi hiyo ishafanyika. Kwa hiyo document iko Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kupata no objection. Kwamba wakisema endeleeni ni kusaini mkataba tu. Huyo mtu aingie site afanye kazi. Tayari ishafanyika hiyo feasibility, ni kuirevise, ilifanyika mwaka 2015. Kwa hiyo kazi yake haitakuwa kubwa, atatumia miezi 6 tu kukamilisha hiyo kazi. Baada ya hapo tunaenda kwenye hatua ya pili ya kupata contractor ambaye atajenga tuta la kuzuia maji katika lile eneo, lakini pia atajenga mtambo wa kusafisha maji kwa ajili ya kuleta Dodoma. Kwa hiyo component ya pili itakuwa ni mabomba ya usafirishaji, lakini pia na miundombinu ya usambazaji maji katika maeneo ambayo bado hatujafikia. Mradi huu ukikamilika utahudumia Dodoma mjini hapa tulipo, lakini utahudumia wilaya ya Chemba, utahudumia wilaya ya Bahi, lakini na Chamwino. Kwa hiyo maeneo yote haya yatakuwa yako na maji ya kutosha kupitia mradi huu. Mradi huu tunategemea kwamba ukishaanza implementation yake utakamilika ndani ya kati ya miaka 5 mpaka 6. Ni lita 70 kwa kila mtu kwa siku. Na katika nchi zinazoendelea unatakiwa kutoa maji chini ya lita 60 mpaka 120 kwa siku. Sisi tunapeleka lita 70. Lakini kwa institutions, kwa nature ya wanafunzi na binadamu, tunatakiwa tu adjust mpaka lita 120. Hapo ndipo chuo kitakuwa salama. Kwa hiyo tumesha survey na ataenda kuchimba visima pia huko. Na RUWASA na complement kwa kushirikiana na VC wa chuo kikuu UDOM, lazima tumshukuru, ametusaidia sana kupush agenda hii. Kwa hiyo tunaenda kuhakikisha kwamba chuo cha Dodoma kinapata maji ya kutosha ili kusiwepo na migao katika eneo lile. Lakini tunaenda kuchimba pia visima eneo la Nala, tutachimba visima eneo la Michese, pia upande wa Veyula kwa ajili ya kuongeza maji yanayokuja mjini. Kwa hiyo hii ni mpango wa dharura ambao unaenda kutupelekea kupunguza tatizo la maji. Na